Na kukomboa kwa damu ya Yesu.
And
Hayo magonjwa yote ambayo yamekuwa yakikutesa hayatakuwepo tena kwa jina la Yesu.
all the sickness that was attacking you, it will not take you again. Amen.
Yesu anakuponya.
Amen.
Hayo mateso hayatarudi tena kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa maombi nitakuombea. Na hayo maumivu ya miguu hayatakuwepo tena.
Time of prayer, I'm going to pray.
Kama mgongo umepona mpaka leo huvai mkanda, hata miguu inayo masikio leo itaenda kusikia na utateseka tena.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Lakini kwa ujasiri kabisa, wakati niko Kalemi, Kongo, akanipigia simu.
When I was in Congo, she called me.
Akaniambia, baba, nina binti yangu mgonjwa
And she said, I have my sick daughter.
na anafanya kazi Njombe.
She's working in Njombe.
Anafanya kazi maabara.
She's working in the...
Ana shida kubwa sana imemtesa.
She has a very big problem that's making her to suffer.
Akaniambia, naomba kibali chako nimpe namba zako.
May I please have your So that I may be able to call her.
Aweze kukupigia. Nikamwambia simu yangu, namba yangu ya simu kwa wagonjwa ni kama kituo cha polisi, uulizi kama uingie au usiingie.
You do not just ask.
Haleluya.
Amen.
Yani namba yangu ya simu kama ni mgonjwa usiulize, wewe mpe tu.
My phone number, don't ask. Just give the number.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia mpatie.
And then I said, give her the phone number.
Yule mama akaniambia, baba, nina mateso.
And then he said, I'm suffering.
Ninavuja damu mwaka wa 12.
I'm bleeding for 12 years.
Damu imekataa kupona.
The blood couldn't stop.
Miaka 12 anatokwa na damu.
12 years and she's bleeding.
Ni mtaalamu wa maabara, lakini imeshindikana.
But then it was not able.
Nikamuuliza, tunamwamini Yesu? Akasema ndio.
And then I said, do you believe in Jesus Christ?
Nikamwambia kwa sasa hivi, kuanzia sasa.
And she said, yes. From now.
Tena sio damu tu kutoka, na tumbo lilikuwa linamuuma vibaya mno.
And our stomach was paining her so much.
Nikamuuliza tu, uko tayari kupona? Akasema ndio baba.
And then I said, are you ready to be healed?
Akasema pona kwa jina la Yesu.
Be healed in Jesus' name.
Na mpaka sasa hivi amepona.
And until today she is healed.
Damu haitoki tena. Kwa jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.
Miaka 12 ya mateso imebaki kwa historia kwake.
12 years of suffering. It is a history for her.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Anaweza kushuhudia mwenyewe kidogo kwa ajili ya yule binti.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni binti yangu, ni miaka 12 kama nilivyosema. Amekuwa akisumbuliwa na tumbo, ana bleed sana. Alikuwa na bleed sana, lakini sasa ni mzima, maumivu yamekata na zile damu hazitoki tena. Amen.
Amen.
Anasema wakati wa mateso atayaondoa kabisa.
She's saying in the time of suffering, He's going to remove them completely.
Kama uko mwanamke mahali hapa, unatokwa na damu, msiba wako kanyamaze kimya kuanzia muda huu.
If you are a woman in this place and you are bleeding, may your funeral stop today in the mighty name of Jesus.
Kama uko mwanamke uko mahali hapa, umekuwa na changamoto ya hedhi, nasema ikakome kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
If you are a woman and you have that kind of challenge, may it stop in the mighty name of Jesus.
Mateso sasa basi
All the suffering stop
kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Amen. Rudi tu kakae.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema atakuondolea mateso.
He's saying that he's going to remove your suffering.
Haleluya. Sema atakutia nguvu.
But then he you
Ya tano ya Mungu ni kukutia nguvu.
the fifth work of God is to give you power.
Isaya 41 mstari wa 10.
Isaiah 41.
Isaya 41 mstari wa 10.
Isaiah 41 verse 10.
Isaya 41 mstari wa 10, Biblia inasema, usiogope,
Usiogope,
kwa maana mimi ni pamoja nawe,
kwa sababu mimi niko pamoja nawe.
usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike, kwa sababu mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa macho yangu.
wa haki yangu.
Haleluya.
Amen.
Wakati umechoka, wakati huna tumaini tena, Mungu anasimama anasema usiogope.
When you are tired, and you have no hope, God will stand with you and say, don't be afraid.
Mungu anasimama anasema usiogope.
God will stand with you and say, don't be afraid.
Bwana anasema usiogope.
God is saying, don't be afraid.
Akasema nitakushika kwa mkono wangu wenye nguvu.
He's going to hold you with his strong hand.
Anasema usiogope kwa sababu mimi Mungu wako nitakutia nguvu.
And he said, don't be afraid, because I am your God. I'm going to give you power.
Usiogope tena wala usione aibu.
Don't be afraid again. And don't be shy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya sita.
The sixth work of God.
Haleluya.
Amen.
Anasema yeye ni kuponya jeraha zako.
He's saying that he's going to hurt your pains.
Kuponya majeraha.
He's going to heal your wounds.
Umejeruhiwa sana.
You have been hurt so much.
Kuna majeraha mengi sana umeyapitia.
There's so much hurting that you have passed through.
Lakini yeye anasema yuko tayari kuponya majeraha yako.
He's saying that he's going to heal you.
Yeremia 30 mstari wa 17.
Jeremiah 30.
Mstari wa 17.
37, 17.
Yeremia 30 mstari wa 17.
Jeremiah 30 verse 17.
17 anasema, maana nitakurudishia afya,
Maana nitakurudishia afya,
nami nitakuponya jeraha zako,
nami nitakuponya jeraha zako, Asema Bwana.
asema Bwana. Kwa sababu wamekuita wenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, ambao hapana mtu autakaye.
Kwa sababu nimekuita kwenye kutupwa, wamesema ni Sayuni, Hakuna mtu autakaye. Anasema nitakurudishia afya.
He said he's going to restore your health.
Wewe uliye mgonjwa mahali hapa, Bwana yuko mahali kukurudishia afya yako.
You that is sick in this place. He's here to restore your health.
Anasema anarudisha afya yako.
He's going to restore your health.
Anasema anarudisha afya yako.
He's going to restore your health.
Anasema anakuponya hata kama amekutupa kama Sayuni, anasema yeye atakuokota.
He's going to heal you. Even though they've thrown you away like Zion. He's saying that he's going to pick you up.
Kuna watu wamekutupa, kuna watu wamekutupa kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya magonjwa.
There's people that thrown you away, but because of your suffering, because of your sickness.
Anasema atakushika kwa mkono wake, atakurejesha afya, atakuponya kabisa.
He said he's going to hold you by his hand, and then he's going to heal you totally.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap hands for Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema atapaharibu palipoinuka. Kazi ya saba ni kuharibu mahali palipoinuka.
The seventh work of God is to destroy way.
Mika sura ya kwanza. Mika sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Mika sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3.
Mika sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema, sikilizeni, enyi watu wa kabila zote.
Ndiyo. Sikilizeni Enyi watu wa kabila zote, sio wa Makonde, sio wa Sukuma, sio wa Chaga, watu wa kabila zote.
Sikiliza.
Sikilizeni.
Sikiliza.
Ndiyo.
E dunia. Anasema, nitaanza. Sikilizeni. Enyi watu wa kabila zote.
Ndiyo.
Sikiliza. E dunia na vyote vilivyomo.
Ndiyo.
Bwana Mungu ashuhudieni juu yenu.
Ndiyo.
Yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Yes.
Kwa maana angalieni Bwana anakuja akitoka mahali pake. Naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna adui walioinuka juu yako.
There is enemies that rise against you.
Kuna watu wanaokuinukia.
There is some people rise against you.
Kuna watu ambao wameinuka juu ya biashara yako.
There's some people rise against your business.
Bwana anasema anaenda kuwashusha, anaenda kuwashusha, anaenda kuwakanyaga, hutawaona tena.
Yes.
Yes.
Anaenda kuwashusha kila kilichoinuka juu ya biashara yako.
Yes.
Bwana anaenda kukiondoa, anaenda kukishusha, hakitakuwepo tena. Wewe mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Jesus Christ.
Kila kitu kilichoinuka juu yako Bwana anaenda kukishusha.
Whatever that has risen against you, God is going to put it down.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari kitu cha 8.
The eighth work of God.
Haha, hili ndo kubwa.
This one is a big one.
Hii ndo kubwa.
This one is a big one.
Anasema yeye kazi yake ni kuua adui zako.
He's saying that his work is to kill your enemies.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anaua adui.
He kills your enemies.
Isaya 41
Isaiah 41, 11
mstari wa 11 mpaka 12.
To 12.
Isaya 41.
Isaya sura ya 41
Isaiah 41,
mstari wa 11 mpaka 12.
11 to 12.
11 anasema, tazama wote waliona hasira juu yako,
Tazama wote walioona hasira juu yako
watataharika na kufadhaika.
Yes.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu
Watakuwa si kitu Na kuangamia.
na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona.
Utawatafuta wala hutawaona.
Wale wapiganao nawe
Wale wanaopigana nawe
watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa,
watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwepo.
Wale waliofanya vita juu yako.
Wale waliofanya vita juu yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasemaje? Hebu rudia tena mstari wa 12.
12 anasema, utawatafuta wala hutawaona.
Ehe. Utawatafuta hao adui zako hutawaona.
You're going to look for your enemies and you won't see
Wale wapiganao nawe
Wale wanaopigana nawe watakuwa si kitu,
watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa.
yani watakuwa kama hawajawahi kuwepo.
It will be as if they were never there before.
Wale waliofanya vita juu yako.
Those people fought against you.
Wale waliofanya vita juu yako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ngoja nikupe ushuhuda moja.
Let me give you one testimony.
Mwalimu Karo atakuwa shuhuda wangu.
Carol be my testimony.
Wakati tunaenda msibani,
When we were going to the funeral,
nilikuwa nimebeba watumishi wa Mungu kwenye gari yangu.
I was with the men of God, servants of God in my car.
Nilikuwa na askofu, nilikuwa na mchungaji pamoja na Mwalimu Karo.
I was with the apostle. I was with the pastor and this teacher Carol.
Haleluya. Kwa hiyo ndani ya gari tulikuwa maaskofu wawili, tulikuwa na mchungaji na mshirika.
So now in the car we were two apostles and the pastor and the church member.
Haleluya. Tukaanza kuongea habari ya Mungu anapofanya kazi.
We started to talk about the ways of God, the way it works.
Wakati tuko njiani nikapigiwa simu.
And then I was called.
Nimeshawashuhudia hapa mara chungu nzima yule mama aliyeko Musoma kwamba wachawi nyumbani kwake washakufa zaidi ya 10.
I testified so many times. The woman that was in Musoma, the witches in her place were dead.
Si ndio mwalimu?
Amen.
Si ndio? Sasa ikaanzia pale habari.
So now it started there, the news.
Akasema, askofu akaniuliza, sasa anayeua pale ni nani?
And then she said, Apostle asked me, the one that is killing there, who is it?
Anayeua pale ni wewe
The one that is killing there, is it you?
au anayeua ni yule ambaye umemwombea wachawi wanakufa pale nyumbani kwake? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema wewe unamwombea ndio, na wachawi wanapoenda nyumbani kwake wanafanyaje?
He's saying that yes, you are praying for her. And when the witches go to her house, they die.
Wanakufa. Sasa anayeua ni nani?
So who is the person that's killing?
Anasema Mungu kama angekuwa na hasira kiasi hicho, ina maana hakuna mtu ambaye angeokoka.
If God was angry that way, there was no one who's going to become born again.
Neno limesemaje hapa?
What does the word of God say?
Neno limesemaje?
What did the word of God say?
Hebu rudia hapo.
Repeat again.
12 anasema,
Anza 11 12.
11 anasema, tazama,
Look.
Tazama,
wote walioona hasira juu yako
wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
watataharika na kufadhaika. Watu washindanao nawe
Watu wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu na kuangamia.
watakuwa si kitu na kuangamia.
Simama hapo hapo. Sasa kama wanaangamia, wanaangamia wanafanyaje?
So now if they're being destroyed, how are they done?
Eti Mwalimu Manungu, kuangamia ni kufanyaje? Ni kupotea kabisa. Sasa mtu kupotea kabisa anapoteaje? Kama upepo, sana kufa. Sasa nani anakuwa ameua pale?
Who is the one killing them?
Nani anakuwa ameua pale?
Who is the one killing them?
Wewe umeniletea shida, mimi nimekuombea.
You have brought me the problem. I pray.
Watu wamekuja kufanya ubaya juu yako, wamekufa.
And people come to do evil against you, they die.
Nani amefanya ameua?
Who is the one that killed?
Eti nani ameua? Ni Mungu.
It is God.
Si ndio?
Yes.
Amesema adui zako watakuwa kama hawajawahi kuwepo.
He's saying that your enemies, it is as if they will never there.
Wataangamia.
They are going to go down.
Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kuua adui zako.
The work of God is to kill your enemies.
Yes. Kama mchawi anakuja nyumbani kwako wakati umeingia kulala ukaomba, adui akaja nyumbani kwako kuja kuloga akafa, sio wewe uliyeua, ni Mungu amemuua, kwa sababu amesema atawapigania, atakupigania.
If your witch is coming to your place, when you're going to sleep and pray, and the enemies come to you, it is God that is killing that witch. He's going to fight for you. Amen.
Na anasema adui zako hutawaona kabisa, si ndio?
And he's saying that you'll never see your enemies again.
Sasa kama utaona kabisa inakuwaje? Sio kuhama mkoa. Akihama mkoa siku moja utaenda kule utamuona, ni kutokuwepo kabisa duniani.
It's not to move to another place. You're going to still see your enemies there. He's going to remove them totally from the face of the earth.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa sisi tukubali tu kwamba watu waendelee kuloga watu, waendelee kuwa wachawi, waendelee kututesa.
We must not just agree for people to make us suffer.
Eti tunaogopa Mungu ataona. Mungu kasema adui zangu watakuwa adui zake, na wote wanaonitesa hawatakuwepo kabisa, atawaondoa wasiwepo kabisa.
God is saying, your enemies are going to be his enemies. And whoever is making to suffer, they will not be on earth totally.
Amen.
Amen.
Baba huyu alinifuata ofisini mara ya kwanza.
This father followed me to the office at first time.
Nyumbani kwake kulikuwa na paka walikuwa wameshafanya ndo kama uwanja wa disco.
There was a cat in his house that had made his house a disco.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa ndo uwanja wao wa taifa wa kujidaia nyumbani kwake.
They used to show off in his house.
Yuko ofisini tunaomba,
We were in the office praying.
mama alisikia kishindo huko.
And then the wife heard a noise.
Paka hawana raha mtaa mzima. Wanapiga kelele na tangu siku hiyo haijaonekana paka.
Those cats were making a noise. From that time, no cat was seen there again. Amen.
Yes. Hiyo ndo kazi ya Mungu.
That is the work of God.
Haleluya.
Amen.
Nitamtafuta askofu, nitamtumia ile andiko. Na kama una namba yako mtumie. Mwambie Isaya 41 mstari wa 11 mpaka 12 asome alafu atafakari.
Isaiah 41. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema atayakataza mabaya yasije kwako.
He's saying he is not going to allow bad things to come to you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 91 mstari wa 9 mpaka 11.
Psalms 91,
9 mpaka 11.
9 till 11.
Zaburi 91
Mstari wa 9 mpaka 11.
mstari wa 9 mpaka 11, Biblia inasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu,
Kwa kuwa wewe Bwana ndiyo kimbilio langu,
umemfanya aliye juu kuwa makao yangu.
ndiyo,
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
ndiyo,
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Rudia tena.
Mstari wa 9 unasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu,
Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu,
umemfanya aliye juu kuwa makao yangu.
umemfanya aliye juu kuwa makao yako,
Mabaya hayatakupata wewe,
mabaya hayatakupata wewe,
wala tauni haitaikaribia hema yako.
wala tauni haitaikaribia nyumba yako.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote. 12.
Anasema mikononi mwao watakuchukia. No, mikononi mwao watakuchukua.
Okay. Basi ishia 11 hapo hapo. Sorry. Anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
The bad things won't come to you. Amen.
Kwa sababu gani? Ataagiza malaika watakaotembea na wewe.
Because it is going to command his angels to walk with you.
Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna mabaya itakayosogea nyumbani kwako.
If God is with you, there is no bad things that will come to your home.
Hakuna mchawi atakayekusogelea.
There is no witch that is going to move near you.
Hakuna mchawi atakayesogea nyumbani kwako wala kwenye uwanja wako.
There is no witch that is going to move near your home.
Na popote utakapokuwa unatembea, anasema atakuagizia malaika ambao utakuwa unatembea nao kila mahali unapoenda, malaika wako pamoja na wewe.
And wherever you walk, he's saying that he's going to send his angels, that is going to walk with you. Wherever you go, the angels will be with you.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
10.
Number 10.
Tutaongeza na nyingine moja, ziwe 11. Namba 10.
The 10 work of God.
Atakubariki.
He is going to bless you.
Haleluya.
Amen.
Ukimpenda Mungu ni lazima akubariki tu.
If you love God, He has to bless you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Hesabu
Let us look at the book of Numbers,
sura ya 6
Number 6,
mstari wa 24 mpaka 26.
24 to 26.
Kitabu cha Hesabu
The book of Numbers
sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 26.
6, 24 to 26.
Biblia inasema, Bwana akubarikie na kukulinda.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akuagizie nuru za uso wake na kukufadhili.
Haleluya. Bwana akubarikie na kukulinda.
May God bless and to protect you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
May God put his light of his face and to make you to become happy.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimpenda Mungu ni lazima upate baraka.
If you love God, you need to get the blessings
Amen.
Ni lazima Mungu akubariki.
of God. God will bless you.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni kama kuna watu duniani wanaishi leo
If there are people in the world living today
na wanaonja hii neema ya Mungu,
and they're testing the grace of God, I'm the first one, I must say.
mimi askofu wenu ni wa kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi askofu wenu wa kwanza.
I'm the first one.
Mungu ananibariki kweli kweli.
God is really blessing me.
Mungu ananibariki kweli kweli.
God is really blessing me.
Sijivuni, lakini ndivyo ilivyo.
I'm not proud, but that is the way it is.
Haleluya.
Amen.
Sijivuni, lakini ndivyo ilivyo.
I'm not proud. That is the way it is.
Amen.
Sitaona haya kusema Mungu ananibariki
I'm not going to be shy to say that God is blessing me.
na ananifadhili. Unajua mfadhili?
He sponsors me.
Yaani omba sana mfadhili wako awe Mungu.
You must pray so much that your
Haleluya.
Amen.
sponsor must be God.
Usitafute mfadhili mwanadamu.
Don't look for a sponsor that is a human being.
Mfadhili mwanadamu siku moja tu atakuja, atakugeuka, atakwambia huyu nisingempa mimi mtaji leo asingekuwa hivi alivyo.
One day they will turn against you and they will say, if it wasn't for
Yes.
Mwambie Mungu, wewe ndo mfadhili wangu.
me, I would have. Tell God that you are my sponsor.
Glory to Jesus.
Acha Mungu awe mfadhili wako.
Let God become your sponsor.
Yes.
Mimi naona ufadhili wa Mungu juu ya maisha yangu.
I'm seeing the sponsor of God in my life.
Mimi nauona ufadhili wa Mungu juu ya maisha yangu.
I'm seeing the sponsor of God in my life.
Ninaona ufadhili wa Mungu.
I'm seeing the sponsor of God.
Nishawaambia hapa mara chungu nzima.
I've told you so many times, I do not look for a work.
Mimi sitafutagi kazi. Sina muda wa kufanya application, si kujaza madokumenti, kwenda kushindana kwenye tenda.
I don't have any time to fill any documents and go to send CVs.
Sina. Sina.
I do not have that.
Ninaye mfadhili.
I have a sponsor.
Haleluya. Ninaye mfadhili wangu ambaye yeye anajua Kongo zipo kazi, anajua Zanzibar zipo kazi, anajua Masasi ipo kazi, anajua wapi ipo kazi, anaileta kwa sababu yeye ndo sponsor.
Amen. I have my sponsor that he knows that in Congo there is work, in Zanzibar there is work. He knows where to get the jobs and he brings them. He is my sponsor.
Yeye ndo mfadhili.
He is my sponsor.
Yes. Yeye ndo mfadhili wangu.
He is my sponsor.
Lakini angekuwa mwanadamu, anasema bwana, mradi ule nimekupa, hujamaliza nikupe mradi mwingine ule pale.
But then if it was a human being and say, that thing that I've given you, you didn't ask me to give you something else.
Alafu nakuja ule hujamaliza nikupe mradi.
You didn't finish and you will say, finish first that.
Hapana, maliza kwanza ule pale. Lakini kwa Mungu sio hivyo.
But then by God, it is not that way.
Sasa hivi nina miradi ambayo inaendelea
I have things that are going.
katika nchi ya Kongo mitatu.
In Congo, there are 3.
Goma uko mmoja, Lubumbashi iko miwili.
In Goma, there is 1. In Lubumbashi is 2.
Na sasa hivi tena amesema hiyo haitoshi.
And right now, he's saying that that is not enough.
Nakupa mradi Kalemi, nakupa na Kolwezi.
I'm going to give you in Kolwezi. Amen.
Na kama hiyo haitoshi, amesema jiandae andae, ninakupeleka Kisangani.
And if that is not enough, prepare yourself. I'm going to take you to Kisangani. Amen.
Yeye asubiri nimalize.
Doesn't wait for me to finish.
Mradi juu ya mradi. Yeye ndo sponsor.
He is my sponsor.
We mfadhili wako ni nani?
Who is your sponsor?
Mfadhili wako ni nani?
Who is your sponsor?
Tafute Mungu awe sponsor wako.
Look for God to be your sponsor.
Tafute Mungu awe sponsor wako.
Look for God to be your sponsor.
Wanadamu wakikufadhili watakuchoka.
If human beings sponsor you, they will get tired of you.
Wanadamu wakikufadhili watakuchoka.
If human beings sponsor you, they will get tired of you.
Mwambie Mungu wewe ndo mfadhili wangu.
Tell God to be your sponsor.
Mwambie Mungu wewe ndo mfadhili wangu.
Say, God, you're my sponsor.
Wanadamu hawawezi kunifadhili bila masimango, lakini wewe Mungu ukinifadhili hakika nitaishi.
Human beings cannot sponsor me. But then you, God, if you sponsor me, I'm going to live.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap hands for Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya 11 anasema yeye anaharibu kila silaha za adui zako.
The 11th work of God, He destroys every weapon of your enemies.
Kila silaha aliyobeba adui yako Mungu anaiharibu. Weapons.
Every weapon of your enemies, God is going to destroy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie Isaya 51 mstari wa 17. Isaya
Isaiah
54 mstari wa 17.
54 17.
17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa mkosa.
Huu ndio urithi wa watumishi.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana.
Na haki yao itakayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha iliyoandaliwa kwa ajili yako
Every weapon that is prepared because of you,
Mungu anaenda kuiteketeza.
God is going to destroy it.
Amen.
Kuna watu saizi wako kwa waganga wa kienyeji.
There's some people sitting in
Amen.
Wanatega tunguli.
native doctors.
Yes.
Wanatega tunguli kwamba usifanikiwe.
Yes.
Mungu anasema anaenda kuziharibu.
They doing things there. They say God is going
Hallelujah.
Anaenda kuziharibu
to destroy. God is going to
Yes.
kwa jina la Yesu.
destroy. In the mighty name of
Amen.
Kuna watu wako kwa mashehe muda huu wanatengeneza majini, wakutumie majini kwamba uwe unaanguka kifafa.
Jesus. There's some people sitting in the church and they creating demons so that they may send it to you, so that you may get this.
Yesu anasema anaziharibu silaha zao.
Amen.
Jesus is saying he's going to destroy them.
Anaharibu silaha zao kwa jina la Yesu.
He's going to destroy them. In the mighty name of
Yes.
Simama tuombe.
Jesus. Stand up, let us pray.
Simama twende tuombe.
Stand up, let us pray.